Imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Neno la Bwana.
Sema alikuwepo tangu mwanzo, lakini kwa nini iwe sherehe kubwa wakati huu wa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo? Tena afadhali ya sisi kidogo, ukienda kwa wenzetu wengine, sherehe hii inasherehekewa sana kuliko hata Pasaka, sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jibu la haraka na rahisi ni kwamba tunasherehekea sana kwa sababu sio tu hilo, lakini tunasherehekea ukombozi wetu, ukombozi wa mwanadamu kutoka katika dhambi na aibu ya kutupwa pembeni, ile hali ya kupoteza hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Mungu alituumba ili tuwe wana wake, tukae pamoja naye na tumiliki pamoja naye. Lakini Ibilisi alitutoa katika mstari huo na baadaye tukapoteza ile hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Aliyekuja kuturudishia hadhi ya kuwa wana wa Mungu ni huyu Masia, Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa leo. Ndio maana sisi tunafurahi, ndio maana tunaona faraja kusimama mbele yetu na kutangaza kuwa Kristo amezaliwa kweli. Haleluya, haleluya. Na tunapofanya hivyo leo, kwa namna ya pekee tunaungana au tunalishukuru kanisa kwa kutupatia tena zawadi za imani kwa watoto wetu hawa 27 ambao watabatizwa, watapokea sakramenti hiyo ya kuitwa wana wa Mungu. Wanakaribishwa katika mlango, wanafunguliwa mlango wa mbinguni kwa sakramenti hiyo, wataalikwa pia kushiriki na sakramenti zingine nyingi ili waweze kujitengenezea safari yao nzuri ya hija kuelekea uzima wa milele. Tunapowapokea hawa katika siku hii ambapo mtoto Yesu amezaliwa, na wao wanazaliwa kiroho katika maisha yetu. Wanapozaliwa kiroho, tuna jukumu la kufanya. Kwanza, wazazi na wasimamizi, jukumu lenu la kuwalinda, kuwafundisha na kuwasaidia watoto hawa ni kubwa. Fanyeni wajibu wenu, timizeni wajibu wenu wa msingi wa kuwa karibu na watoto hawa. Muwalee na muwafundishe kama kanisa linavyohimiza na kusisitiza misingi hiyo ya imani wawe nayo. Inasikitisha na kuhuzunisha nyakati zetu.
Kristo. Huyu ndiye mfano msimamizi wa kanisa. Huyu ndiye anayepaswa kuwa kielelezo na kioo cha usimamizi wa kila mmoja anayesimamia sakramenti mbalimbali katika kanisa. Lakini pia ni mfano wa mzazi mwema, mzazi anayejali, mzazi anayethamini, mzazi anayependa mafanikio ya mtoto. Kwa sababu hiyo, kama vile Yosefu alivyofanya kwa kumfundisha hata mtoto Yesu stadi za kazi ili aweze kujitegemea na kuishi vyema, ninyi pia wafundisheni watoto wenu. Cha kwanza kabisa, urithi mkubwa, wafundisheni imani. Msali katika familia zenu, msali katika jumuiya zenu, na mwachukue watoto wenu. Asiwepo mmoja anamwacha mtoto amelala asubuhi, yeye anaenda kwenye jumuiya. Si kweli, sio namna nzuri ya malezi ya kiimani hiyo. Tujitahidi tuwe nao pamoja na tuwasaidie, tuwaongoze watoto wetu katika sala, tuwafundishe, tuwalete kanisani, wajifunze mambo mengi na mazuri. Tuna jitihada kubwa katika nyakati zetu, hasa sisi tuliobahatika kuishi katika miji ambayo kidogo imeendelea. Kuna kitu kinachoitwa tuition za kutosha. Mtoto anaenda tuition mpaka muda wakati wa kusali, yaani mafundisho haendi, yupo tuition muda wote. Wapatieni na tuition za imani katika familia na katika jumuiya zenu, ili wakue na waende sambamba. Kumbukeni wazi kuwa tusipoangalia maisha yao ya kiroho tutawapoteza pamoja na elimu nzuri sana watakayokuwa nayo, lakini wataona kuwa hakuna thamani ya kumwamini Mungu au ya kwenda kwa Mungu kwa sababu hawamwamini. Sasa hivi ndio wakati waelekezeni watoto wenu kumwamini Mungu kama vile ninyi ambavyo mnamwamini, kama vile mnapovutwa hela kuwaleta kanisani na kupokea sakramenti hii ya ubatizo, muwavute siku zote kushiriki mafundisho, kusoma neno la Mungu, kushiriki katika sakramenti mbalimbali ili waweze kujitafutia tunu za msingi za maisha. Na mwisho, tunaposherehekea sherehe hii ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ni wajibu wa kila mmoja wetu kujiuliza, na yeye, hivi wewe kwa nini ulizaliwa? Au mimi kwa nini nilizaliwa? Uwe na jibu kwa nini ulizaliwa na lengo la kuzaliwa kwako, na sasa unalifanya nini ili iweze kukupatia moyo wa hekima wa kufanya mabadiliko ya kina katika maisha yako. Mungu hakutuumba ili tupotee, ametuumba ili tupate uzima, tena uzima wa milele. Wewe ulizaliwa au uliumbwa na Mungu ili umfurahishe Mungu, ili uwe pamoja na Mungu, ili ukae karibu na Mungu. Na kama unaishi mbali na Mungu, ubadilike. Zaidi sana niwatakieni sherehe iwe ni sherehe ya familia, ya amani, ya furaha, ya upendo na baraka kwenu. Tukiendelea kuzidumisha tunu za msingi za familia takatifu, kukaa pamoja, kusali pamoja, kupanga pamoja na kutembea pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa waalike wale wote ambao wanabatiza, wazazi na wasimamizi, jongea hapa mbele tuanze maombi ya.
Sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Nasadiki.
Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya Kanisa tunayotoa habari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Je, mwataka watoto hawa wapate ubatizo katika imani ya Kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Twataka.
Pokeeni mwanga wa Kristo, ninyi wazazi na wasimamizi. Mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa Mungu, wadumu katika imani, katika upendo kwa mbinguni. Watoto hawa wafanye watakatifu wote waweze kumlaki Bwana.
Zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Pale walipokea utimilifu wa Roho Mtakatifu katika sakramenti ya kipaimara, tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana pale jimbo ya sadaka. Sasa kwa jina la hawa watoto tuwashangilie.